Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Thumma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa rasuli sayyidi sanad al-azim dhil qalbi ar-rahim sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, leo ni siku yetu ya 9 katika muhadhara huu. Kila siku tunakusanyika hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa maana ya vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni katika zile dua tunazoziomba kwa ajili ya mambo yetu, maradhi na masala mengine ya kimaisha. Na kipindi cha pili tunakusanyika baada ya salatul asr kwa lengo la kunasihiana maneno ya Allah, pia vile vile na kuomba dua ya jamaa, ili pale unapoweka nia yako Allah aende akakidhi mahitaji yako. Tumekubaliana kwamba leo tutakuwa na dua maalum ya kujikinga na husda, na sote tunafahamu hili kwamba husda ni jambo zito, husda ni jambo pana, husda ni jambo ambalo ni kubwa kuliko maradhi ya ukimwi. Kama unavyojua, ukimwi ni ugonjwa ambao unatangulia kumuua mwathirika kabla ya muda wake kutokana na msongo wa mawazo. Ukimwi unasababisha bipolar. Ukimwi unasababisha maradhi mengi. Unakuta mwanadamu anapata hofu kabla ya muda wake kufika. Lakini husda ni ugonjwa mzito sana kiasi kwamba unazidi yale maradhi hatari unayoyaogopa wewe. Ukisikia kwenye vyombo vya habari madokta wanatafiti wanakuambia kuna ugonjwa kadha wa kadha, lakini hawajatoka madaktari waliotafiti maradhi ya husda na wakawatahadharisha wanadamu kwamba ugonjwa huu una madhara kiasi gani, ili watu waweze kujikinga nao. Awalan, tuanzie na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapa Allah anazungumza na Waislamu. Aya hii inaweza kutukidhi vigezo katika mada yetu. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Hapa Allah anazungumza na Waislamu peke yao, kwa sababu kuna pahala Mwenyezi Mungu anawaita waumini akimaanisha wale wote waliomwamini yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa chini ya sheria ya Qur'an. Na kuna pahala Allah anawaita watu akimaanisha dini zote, wawe Wakristo, Mabudha, Mayahudi, Washinto, Mabaniani na dini zingine zote unazozijua. Allah anaposema ya ayuha nnas, enyi watu, anamaanisha wanadamu wote bila ya kuchagua dini yao wala ya kuchagua dhehebu lao wala ya kuchagua misimamo yao. Lakini katika aya hii Allah anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini Waislamu, ittaqullaha, muogopeni sana Allah, muogopeni sana Mola wenu. Baada ya kumuogopa Allah, waqulu qawlan sadida, nazungumzeni maneno mazuri. Kama wewe ni mcha Mungu kweli, ni jukumu lako kuzungumza maneno mazuri. Unatakiwa ulimi wako uulainishe katika kuzungumza. Zungumza maneno ambayo watu wakiyasikia wayapende, na usizungumze maneno ambayo yanaweza kufitinisha watu au yanaweza yakawahusudu watu. Kitendo cha kumwogopa Allah na kitendo cha kuzungumza maneno mazuri, yuslih lakum amalakum, Allah atakutengenezeni mambo yenu, matendo yenu yatatengemea. Allah atayatengeneza matendo yenu, yatakuwa mazuri na atayahifadhi, na mtakwenda kufaulu kwa matendo hayo mazuri. Wayaghfiru lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu, yale madhambi mnayoyafanya ya siri au ya wazi, yale madhambi mnayoyaona madogo au makubwa. Ikiwa mtamcha Allah na mkazungumza maneno mazuri, Allah atakusameheni madhambi yenu. Na katika aya hii Allah anasema waman yuti ilaha wa rasulahu, na yeyote atakayemtii Allah na mtume wake Muhammad, fakad faza fawzan adhima, amefaulu kufaulu kukubwa sana. Kufaulu kwa mwanadamu ni kuwa mcha Mungu na kuzungumza maneno mazuri. Unapokuwa mcha Mungu utajumuisha kila aina ya matendo mema, ibada zote ambazo zimewajibishwa na ambazo ni za sunna, zote utazifanyia kazi. Kadhalika utazungumza maneno mazuri, malaika watayapenda, wanadamu wenzako watayapenda, Allah atayapenda, na matendo yako yatatengemea vizuri. Pia vile Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi yako. Lakini pamoja na yote hayo, alhasidu la yasudu, hasidi hashindi. Alhasidu la yasudu,
Zile waya zashikana zile waya.
hasidi hashindi. Alhasidu la yasudu, hasidi hawi bwana. Alhasidu la yasudu, hasidi hana mafanikio. Kama wewe ni mwanadamu wa Kiislamu na katika moyo wako umejenga husda, matendo yako yote mema yanalika kama vile moto unavyokula kuni, na hauwezi ukafaulu kwa sababu wewe ni hasidi. Alhasadu sifatu dhamima, husda ni sifa mbovu. Haifai mwanadamu wa Kiislamu kuwa na sifa ya husda. Husda ni sifa mbovu, husda ni sifa mbovu mno. Lakini kuna baadhi ya watu wamevamia sifa hizi na wanaishi katika ulimwengu kwa kuwahusudu watu, wanaishi katika dunia kwa kuwahusudu wanadamu wenzao. Ndugu zanguni katika imani, mcheni Allah, eleweni ya kuwa umauti unakuja ghafla. Kama ndani ya moyo wako wewe una kijipunje cha husda alau kidogo sana, tubia kwa Allah kabla umauti haujakufika. Tubia kwa Allah kabla nafsi yako haijafikishwa pahala ambapo la yamliku nafsu linafsi shay'an, Wal amru yawma idhin lillah, nafsi haitomiliki nafsi nyingine isipokuwa amri ya Allah peke yake. Alhasadu sifatu dhamima, husda ni sifa mbovu. Mwanadamu wa Kiislamu hufai kuwa na sifa hizi. Tumuombe Allah atukinge na husda, tumuombe Allah atukinge na husda, na tumuombe Allah awadhalilishe mahasidi wote. Allah awadhalilishe mahasidi wote. Ndugu zangu katika imani, alhasadu min al-amrad al-kharijiyya, husuda ni katika maradhi ya kigeni, ni maradhi ya kigeni, maradhi ambayo hayapo katika Uislamu, lakini Waislamu wamevaa chuki, Waislamu wamevaa husda. Watu wanachukiana kwa sababu ya usomaji wa Qur'an. Subhanallah, shekhe anamhusudu shekhe mwenzake. Kwa nini yule anasimama pale anawakusanya watu akizungumza mbele yao na watu wanamsikiliza? Huwezi ukaondoa kile alichokipitisha Allah, lakini mwenye husda anatamani aondoe neema ambazo Allah kamneemesha mwingine. Husda leo wanandoa, wanawake walioshea mume wakewenza wanachukiana, wanatengenezeana husda. Na miongoni mwa visa vinavyotokea kwa baadhi ya watu wenye husda, kuna bwana mmoja alikuwa msomi wa dini, alikuwa anamchukia sana msomi mwenzake wa dini kiasi kwamba akatamani yule mke wake awe mke wake yeye. Yani mtu anamhusudu mwanamume kiasi kwamba mpaka anatamani mke amuondoke yule mwanamume awe wa kwake yeye. Na ndivyo leo wanadamu wanavyoishi. Mwanamume akioa mke mzuri mrembo, mashallah, kitoto kinavutia, kitoto kikikaa chumbani ukizima taa kinang'aa chenyewe. Yaani kitoto kinavutia mpaka mtu anakuhusudu. Wenye sura mbaya vumilieni, la ilaha. Akamhusudu. Mwisho yule mwanamke akaenda kutafuta ushauri kwa yule mtu, kumbe ni hasidi. Mara nyingi sana kuweni sana waangalifu ndugu zanguni katika imani. Akaenda kwa yule mtaalamu akamwambia, bwana, we ni mwalimu, mimi naomba nisaidie dawa nikamwekee mume wangu anipende sana. Kumbe yule anayefuatwa ni hasidi, anamhusudu huyu bwana na mke wake keshamwendea. Jamaa akatengeneza dawa akamwekea sumu, akampa dawa ile, anamwambia nenda kamwekee hii dawa kwenye chai mume wako, akishakula hii chai atakupenda sana. Kumbe ni sumu. Mwanamke anakuja anaweka dawa kwenye chai kutafuta mapenzi. Ghafla mume baada ya muda tumbo linabana, mapovu yanatoka, malakal mauti anakuja kuchukua roho. Mwanamke akabaki na huzuni. Kumbe huyu mwalimu lengo lake yule bwana afe ili amchukue huyu mwanamke. Akaanza kunyatanyata, anatongoza anatongoza mpaka akakubalika bwana. Kumbe huyu mwanamke naye ameshajua kwamba lengo la mume wangu kufa ni husuda ya huyu bwana. Sasa na mimi nitamkomesha, si anamtongoza, mimi namkubalia, lakini kabla ya kufanya chochote lazima nimuonyeshe kwa nini kuku watoki jasho. Kumbe ile dawa hakumimina yote, kaweka nusu. Yule bwana kishatongoza, kapewa appointment, bwana wewe njoo baada ya salatu al-isha, gonga geti, utafunguliwa, ingia ndani, utakaa kwenye kochi, tutazungumza, ikibidi tutageto pamoja. Mmeshaelewa hiyo lugha eh? Mmeelewa eh? Mko fasta sana. La ilaha Muhammadun. Sasa basi, alipofika yule bwana, yule mwanamke katengeneza chai, kamimina ile dawa, kamletea bwana, kula kwanza chai kidogo, alafu baadaye tuendelee na story. Yule bwana alivyokunywa ile chai, Baada ya muda kadhaa, naye tumbo linaanza kunyonga. Akamwambia yule mwanamke, akamuuliza, unafahamu ile dawa ya mapenzi ulionipaga nimwekee mume wangu? Unaifahamu? Ndio naifahamu. Ndio nimekuwekea na wewe unywe ili unipende sana. Au umeshaniwekea sumu sasa umeniua? Kaambia kufa hasidi wewe, umeniuia mume wangu kwa sababu ya husuda yako. Ukidhani mume wangu akiondoka utanimiliki. Ndio maana unaambiwa hasidi hafaulu, hasidi hafuzu, hasidi hawi mshindi, hasidi hawi bwana, hasidi uwe utakavyokuwa utaishi kama ulivyo. Na siku zote hasidi hana afya nzuri, kwa sababu ya moyo wake unavyoumia kwa kiasi gani anavyochukia neema za watu. Unakuta mtu anaumwa moyo, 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 kumbe ni husda zilizojaa katika moyo wake. Alhasadu min alamradh, hasda ni katika maradhi lighairi lmaghdubi alaihim, ni katika maradhi ya wale waliokasirikiwa na Allah. Leo inafika hatua waliokasirikiwa na Allah ni katika manasara na Mayahudi, na Mayahudi wana husda balaa, na husda ndiyo sifa zao, lakini husda hizi zimejazana katika vifua vya waumini wa Kiislamu. Watu wanahusudiana bila sababu. Na katika maradhi ambayo tunataka kuwajuzeni ni kwamba gonjwa hili hatari mno, gonjwa la husda linaangamiza. Na Mtume anasema al-ainu haqu, husda ni kweli zipo, husda ziko, na lau kungelikuwepo na jambo lolote linalotangulia qadari ya Allah, husda ndiyo jambo la kwanza ambalo lingetangulia qadari ya Allah. Yaani ungelikuwa wewe leo Allah anakupangilia utapata shilingi 10,000 kwa siku ya leo, hasidi anakuja na kumulika tochi yake, anakuhusudu mpaka hiyo 10,000 unaikosa na unashindwa kuipata maisha yako yote. Lakini hakuna jambo lolote linalotambuka kadari ya Allah, ndio maana wanakuhusudu, lakini bado unaendelea kusurvive. Sema alhamdulillah, sema tena alhamdulillah, kwa mara nyingine alhamdulillah, kwa sauti kubwa alhamdulillah. Masha Allah. Mahasidi ni viumbe waovu mno, na mahasidi ni watu ambao wanapenda neema za watu ziwaondoke, na neema zile haziwezi kuja kwao, kwa sababu kile alichokihukumu Allah, kile alichokikadiria Allah, kile alichokipanga Allah kwa mwanadamu huwezi ukakiondoa, huwezi ukamshusha aliyepandishwa na Allah, huwezi ukampokonya aliyopewa na Allah. Pia vile vile huwezi ukaondoa roho ambayo Allah ameiweka. Husudu utakavyohusudu, lakini huwezi ukafanikiwa. Kuna baadhi ya watu, kisa hichi kiwe cha mwisho ili tuwai muda tuingie katika dua, tuseme inshallah. Kuna baadhi ya watu waliishi katika husda, wakiwa wanahusudu watu. Kama tunavyojua, hasidi siku zote huwa hana furaha katika maisha yake, hana furaha. Kuna bwana mmoja alikuwa mfalme, cheo chake kilikuwa kinalingana na cheo cha chifu, cheo kidogo sana katika vyeo vyote serikalini. Sasa huyu bwana alikuwa na mke wake, huyu bwana alikuwa na mke wake. Mke wake alikuwa hasidi balaa, na siku zote unapomchimbia mtu shimo lazima utadumbukia kwanza kabla yule uliyemchimbia hajaingia. Huyo mke wa mheshimiwa bwana alikuwa na husda, moyo umejaa kutu. Siku moja mfalme akazungumza na walinzi wake, akawaambia, walinzi wangu, nendeni baharini kanileteeni mvuvi aje na samaki, nataka kula samaki kutoka baharini. Kwa lugha ya sasa anaitwa samaki fresh, wa papo kwa hapo, ametolewa baharini, ameingia sokoni, hajapita kwenye friji, sio?
Yule bwana alipokuja na samaki wake akaingia naye mpaka nyumbani kwa mheshimiwa. Alipofika akamwambia, bwana, samaki wako bei gani? Akamwambia, samaki wangu ni pesa 500. Ukinipa pesa 500 mheshimiwa kiongozi, unachukua samaki wangu. Mfalme akatoa pesa 500 akampa mvuvi, mvuvi akaenda zake. Mke yuko ndani hajajua kinachoendelea, anaitwa achukue chakula akatengeneze jikoni amletee mume wake. Alipofika, subhanallah, akamuuliza mume wake, mume wangu, samaki huyu umemnunua bei gani? Akasema, huyu samaki nimemnunua pesa 500. Mke roho ikawaka, pesa 500 kwa mvuvi mbona nyingi? Kama walivyo baadhi ya watu, unamhusudu mtu kwa jambo ambalo wewe huwezi kulifanya. Ndio watu walivyo. Unamhusudu mtu, lau utawekwa pale alipo yeye huwezi. Kuna watu wanapata vyeo, mtu kapata cheo ima serikalini au katika kampuni ya kibiashara au kampuni yoyote ile, kapandishwa cheo. Wewe uliye pembeni yake umehusudiwa, yani umehusudu, moyo umekereketwa kiasi kwamba utadhani kwamba wewe ndiye mmiliki wa maisha ya watu. Kuna watu wanahusudiwa kwa sababu ya vyeo. Mtu anahusudiwa kwa sababu ya vazi, anavaa vazi lake nzuri, mashallah, anahusudiwa. Yule mke wa mfalme akamhusudu mvuvi kwa sababu ya shilingi ya pesa 500. Pesa 500. Akamwambia, mme wangu, pesa hizo nyingi, samaki huyu mdogo, naomba umwite yule mvuvi alete pesa zetu, achukue samaki wake, mimi nitajifunika uso, nitakwenda ufukweni, nitakwenda kununua samaki kwa bei nafuu. Si kwamba anataka kununua samaki yeye, bali moyo wake hautaki mvuvi apate pesa 500. Anachukia. Mume wake akamwambia, mke wangu, mimi mheshimiwa naheshimika hapa, iweje nishanunua kitu alafu ni chakula hicho nikirudishe tena niombe pesa? Ni utovu wa nidhamu. Mke akasema, mimi nitakupa mbinu. Akamwambia, mbinu gani hiyo mke wangu? Nitakupa mbinu, pesa zetu lazima zitarudi. Haya, nipe mbinu hiyo bebi wangu. Akamwambia, mume wangu, muite yule mvuvi, muulize swali, samaki wake dume au jike? Akijibu samaki wake dume, tumwambie sisi tunataka jike, hatutaki dume hapa. Akijibu samaki wake jike, mwambie sisi tunataka dume, hatutaki jike. Lengo ni nini? Pesa zetu zirudi. Haya, muiteni. Mvuvi akaletwa. Bwana mvuvi, samaki wako dume jike? Mvuvi akamwangalia mfalme huyo mheshimiwa, alipomtazama akamwambia, toka nimeumbwa sijawahi kusikia hili swali, na sikutegemea mtu mzima kama wewe kiongozi tunayekuheshimu unaweza kuniuliza mimi swali hili. Sisi hatujui huko baharini huyu samaki dume au jike. Iweje leo wewe uje uniulize swali hili ndani ya nyumba yako wakati nishamvua samaki? Mimi sijui dume au jike, sijui. Mfalme akaona aibu, akatoa 500 nyingine akampa mvuvi. Inakuwa ngapi hiyo? 1000 eh? Inakuwa 1000 sio? Mvuvi anasepa zake. Mke anatoka huko chumbani, anakuja, vipi mume wangu, mambo yamekwendaje? Kamwambia, bwana, huyu jamaa nimemuongeza pesa zingine kwa sababu swali tulilomuuliza ni la kijingajinga, nikaona nisiaibike, kwa kulinda hadhi yangu nikaongeza pesa nyingine. Haya, inakuwaje? Kwa nini unaongeza pesa nyingine? Mume wangu leo amekuwa na pesa 1000, inabidi tuchukue hizo pesa. Unatakaje? Mke akatoka dirishani akachungulia, akamwona mvuvi amesimama pahala kumewekwa bango, kuna picha pale, picha ya yule mheshimiwa imeandikwa ni marufuku mtu kusimama hapa. Sasa yule jamaa alipofika yeye akakaa chini ya ile bango, akaegemea kwenye nguzo ile. Alipoegemea mke wake akamwona, mume wangu, tazama, nilikuwa nilikwambia huyu mvuvi hafai, hata hizo pesa tumchukue hapo alipovunja sheria, tumtie jela na pesa atoe na zingine ataongeza. Anafanyaje? Angalia, amekaa sehemu marufuku, sehemu palipokatazwa yeye amekwenda kukaa, ameikosea serikali.
Amevuka mipaka ya sheria ya serikali, hajui kuwa serikali na mkono mrefu. Haya, mleteni. Walinzi wakaenda wakamchukua jamaa, wamemshika juu juu, wanamleta mpaka. Haya, mfalme, vipi wewe, mbona umekaa sehemu marufuku? Kamwambia ni kweli, nimekaa sehemu marufuku kwa sababu pale nilipofika mimi pesa 500 ilidondoka chini. Nilipotazama hiyo pesa ina picha yako, nikaangalia juu, nimeona picha yako, pameandikwa marufuku mtu kusimama hapa. Sasa pesa ikadondoka chini, nikaona, yani nikapata huzuni, picha ya mheshimiwa wangu iliyowekwa juu ambayo imekatazwa mtu asisimame hapa, imegusa udongo. Ndio maana nikakaa hapa nafuta vumbi ili mheshimiwa wangu picha yake kwenye pesa isichafuke. La ilaha Muhammadun. Mheshimiwa akatoa 500 nyingine akamuongeza, anakuwa na ngapi hizo? 1500. Unaona maana ya husuda? Unapomhusudu mtu kwa kitu kidogo unasababisha apate vingi zaidi. Kwa hiyo husuda ni jambo baya mno. Tuache kuchimbiana shimo, tuache kupandiana visa, tuache kusababishiana matatizo. Leo tunaishi katika jamii ambayo kuna ambao familia zao ni katika viongozi wa serikali, kuna wengine familia zao ni katika matajiri, kuna wengine familia zao ni katika watu waheshimiwa, kuna wengine familia zao ni katika watu ambao wanamiliki viwanda na mambo mengineyo mengi ambao wanayomiliki. Lakini isiwe sababu ya sisi kuhusudiana. Kisa tu dada yako wewe ama ndugu yako wewe ni polisi, mtaa mzima wa kukome kweli. Kisa tu mjomba wako ni OCS, ndio unaanza kuishi na watu utadhani hii serikali ni ya OCS peke yake. Kisa tu wewe chifu kaja kuwa wa kwenu, ndio unasema mimi chifu kawa wa kwetu, nitakwenda kukata mkaa shambani, chifu akitushika huo mkaa ndio upeleka kimya kimya. Wengine wakipita na mkaa ndo wa kwanza, chifu shemeji, shemeji kapitisha mkaa huyo. Husuda, watu wanavyoishi. Na kuna jamaa mwingine vile vile kamtengenezea husuda mfanyakazi mwenzake. Mawaziri wawili walipandiana fitna. Kuna mmoja miongoni mwa mawaziri katika wafalme, walikuwa mmoja wao alikuwa anapendwa sana na mheshimiwa mfalme, hadi rais kwa kipindi hichi, kiasi kwamba akawa anapewa majukumu mengi ayafanye yeye, kutokana na uchapakazi wake, kutokana na uhodari wake, heshima zake, elimu zake, kujituma. Mfalme akampenda. Alipompenda akawa anampa kazi zote. Siku moja akamtuma kwenye kijiji fulani, aende huko akapeleke sheria ambayo imepitishwa, akawatangazie wanakijiji ili wapate kuelewa sheria mpya ambayo tayari imetangazwa. Maana zamani kulikuwa hakuna televisheni, kulikuwa hakuna YouTube, kulikuwa hakuna Instagram, hakuna TikTok, Google, vyote vilikuwa havipo. Watu walikuwa wanaishi kwa kuendesha farasi, kuandikiana makaratasi, mtu anapanda farasi anapeleka ujumbe. Alipokwenda kule, jamaa huyu waziri mwenzake akapatwa na wivu, chuki ikamvaa moyoni, akafikia hatua ya kumhusudu. Sasa yule mfalme alikuwa hataki harufu ya vitunguu saumu. Umenifuata vizuri? Alikuwa hataki harufu ya vitunguu saumu, yani vitunguu saumu vilikuwa vinamkera sana. Mtu akila vitunguu haruhusiwi kusimama mbele ya mfalme kuzungumza naye ana kwa ana, kwa sababu ile harufu inamkera mfalme. Huyu waziri mwingine akapatwa na chuki, akaenda kwa mfalme akamwambia, mfalme, mimi bwana, kuna jambo nataka nikuambie. Ni jambo gani? Kamwambia, mfalme, waziri wako yule waziri mkuu anakutangaza kwa watu kama mdomo wako unanuka, kwamba wewe mfalme mdomo wako unanuka sana, ndio maana hatakaji kukaa karibu yako mnapozungumza. Hivyo anakutangaza kwa watu, amekuaibisha kwamba kinywa chako kinanuka harufu mbaya. Kweli? Sema ndio. Kamlete.
Jamaa akaenda kumchukua ofisini kwake. Angalia hasidi, alipomchukua sasa anakuja naye, badala ya kwenda moja kwa moja Ikulu, anamwingiza kwanza hoteli ya chakula, anaagiza vitunguu saumu, anamlisha waziri, waziri anakula, waziri ameshiba, mdomo unanuka vitunguu saumu, na anajua vitunguu saumu mfalme hataki. Walipokwenda huyu bwana kishashiba, na anajua kanuni, kama ukila vitunguu saumu usisogee karibu na mfalme. Jamaa alipofika akakaa kando, akaegesha mdomo wake kando, akawa anazungumza na mfalme huku akiziba mdomo wake. Sasa mfalme akaamini, kwa nini huyu jamaa anazungumza na mimi huku ameziba mdomo? Alipoondoka akamwambia mfalme, umesikia? Si nilikwambia kwamba huyu jamaa anakutangaza kwamba mdomo wako unanuka? Sasa leo amethibitisha anazungumza na wewe huku akificha pua yake ili asisikie harufu ya mdomo wako. Inabidi huyu aadhibiwe, afutwe kazi. Mfalme akasema hapana, huyu jamaa siwezi kumuua hivyo, anapendwa sana na watu. Nikimuua kimbelembele kama taa ya gari, mimi mwenyewe nitaumbuka, wananchi wataandamana. Hivyo nitatumia mbinu ya kumuondoa bila kufahamika chochote. Mfalme akaingia maktaba akaandika barua. Alipoandika barua, anampa waziri, peleka barua hii kwenye kitengo fulani cha jeshi, kawakabidhi hii barua, alafu subiri majibu. Kumbe kwenye barua akijulikani kimeandikwa nini. Jamaa alipotoka na bahasha, huyu waziri aliyemchongea kapatwa na wivu tena, mbona nimempeleka huyu, amepewa bahasha apeleke, amepewa kazi nyingine ya kufanya. Jamaa akazunguka akamwambia, wewe nipe hiyo bahasha, mimi nitapeleka. Huyu jamaa kona isiwe kesi, chukua, si wote wafanyakazi wa serikali, haya peleka. Kumbe kwenye barua ile kumeandikwa, yeyote atakayekabidhi barua hii mkate kichwa. Jamaa kishapokonya barua, anakwenda nayo kimbelembele, anakwenda anafika, anakuta beria. Haya bwana we, vipi? Nimetumwa na mfalme, barua hii someni. Mkuu wa kikosi anasoma barua, anamtazama, anainua tu mkono hivi, cha kesha katwa kichwa tayari. Amri ya mfalme haipingwi. Aya, baada ya muda kadhaa, yule yule jamaa aliyekula vitunguu saumu amerudi kwa mfalme. Mfalme anamshangaa, ambia wewe hujafa? Jamani, nashtuka, nife vipi mfalme? Mbona mimi bado mzima, kuna nini? Kamwambia bwana, yuko wapi mwenzako? Ambia mwenzangu bado tumepata taarifa ameuliwa huko na watu wasiojulikana. Nini shida? Kamwambia yule bwana sijui. Mfalme sasa akamwambia, eh bwana, hebu kaa tuzungumze. Hivi wewe kuna sifa gani ambazo unazitangaza kwa watu kuhusu mimi? Akasema mfalme, hakuna jambo lolote baya ninalozungumza ila kukusifia, kukupa sifa zako, kila kinachostahiki kile unachonizungumzia na kile ninachokiona kama mfanyakazi wako nakizungumza, ambacho watu wanakipenda na watu wanakupenda sana. Mbona huyu mwenzako aliniambia wewe unatangaza kwa watu kama mimi mdomo wangu unanuka harufu mbaya? Kama mimi natangaza hivyo? Akasema ndio, na kilichonifanya mimi niandike hiyo barua ni kwa sababu wewe ulikuja hapa unaziba pua, nikaamini kwamba kweli unaogopa harufu ya mdomo wangu ni mbaya. Kaambia hapana, mimi nilikuwa nikiziba mdomo kwa sababu tulipotoka huko nilipata taarifa naitwa na wewe. Mwenzangu waziri akanipitisha hotelini tukale kwanza chakula. Tulipofika pale akaagiza vitunguu, nikala vitunguu. Kama unavyojua sheria yako, aliyekula vitunguu hafai kusimama mbele yako. Hivyo nikawa naziba mdomo ili harufu ya mdomo wangu mimi ya vitunguu saumu isikufikie wewe mfalme, na ndiyo lengo la mimi kuziba mdomo. Akasema, bwana, una muda mrefu wa kuishi. Tazama namna gani husra inavyowasaidia watu. Hivyo tuishi kwa kupendana. La mwisho, kuwa msiri sana katika mambo yako. Acha kubwabwaja bwabwaja. Unakuwa mdomo kaka suku, umetongozwa. Shosti, unamwona huyo boy wa pale, hey, aishaingia cha kike. Haya, kumbe huyo unamwita shosti na yeye anampendaga yule boy, ila hajapata chance. Ushamtamkia hivyo, kumbe huyo boy ni simple kiasi hicho, ngoja niharibu. Anakwenda kufanyaje? Umeingia kwenye ndoa, hifadhi. Kama umeshika mimba iache ikae, watu wataona litumbo litajaa lenyewe. Kwa nini uzungumze?
Umepata kazi, amka asubuhi, oga, vaa vazi lako, nenda kazi, wacha watu wakuone ukitoka ukirudi. Lakini sio kuzungumza. Unapozungumza hujui unayemzungumzia ni nani. Mahasidi ni wabaya na wameangamiza wengi na wamefanya watu wengi sana warudi nyuma. Tujitahidi sana kuwa miongoni mwa watu wanaohifadhi siri zetu, vile vile watu wanaomuomba Allah atukinge na husra insha Allah. Kwa sasa darasa yetu ya leo tuistopishie hapa ili tuingie katika dua yetu moja kwa moja kwa ajili ya mambo mengine insha Allah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.